Kwa makini amesikiliza.
Sasa kwa ushuhuda wangu kwa macho yangu na uzee wangu nilikuwa siamini, ila kwa ushuhuda wangu nimeona kwa macho mwangu kabisa, nikashukuru sana.
Asante.
Mwenyezi Mungu akuendeleze katika maisha yako, uendelee tena, uendelee, usirudi nyuma, uende mbele kwa mbele.
Asante. Asante sana.
Nataka kuongeza nini? Kama una uwezo wa kunisaidia huko katika shughuli zako, mimi naomba unisaidie, nisaidie, na mimi nateseka katika shughuli zangu na shughuli zangu, na kuombea uendelee tu baba, uendelee sana leo, usirudi hivyo.
Sawa sawa. Sawa sawa. Amen. Amen. Nashukuru sana. Asante sana. Nimelichukua kutoka kwa mzee wangu. Meneja wangu yupo. Kuna kitu kingine cha ziada amekizungumza, atajua jinsi ya kukisolve kwa sababu mimi ndo rais wa kitaa, anabeba kila jambo la mtaa. So nitaondoka nalo na nitalifanyia kazi la kwako.
Nakata ndani, nikitaka kutafuta nini nakata ndani.
Meneja wangu atachukua namba yako, mtawasiliana, tutaangalia jinsi ya kusolve la kwako hilo.
Okay,
Hiyo ni kazi yangu. Kuna kitu ameniuliza, hiyo ni kazi yangu. Mimi ndio msemaji wao hawa wananchi. Yanayowasumbua mimi nitayafikisha. Bahati nzuri ni kwamba wanasikia. Nikizungumza wanasikia kwamba watu wanaumia mtaani. So muda utafika nitazungumza zaidi ya hili ambalo umeniuliza. Wananchi najua wanahamu kusikia, wakisikia nikisema nitalizungumza. Ni swala la time tu. Yeah.
Okay, sasa hivi tupige picha. Issue ya nyimbo kidogo tunaona hali ya hewa sio nzuri.
Okay.
Tunasikiliza nyimbo. Nyimbo tayari zipo kwenye nani? Tupige picha. Kuna yule dada anachana sana nyimbo za Nay.
Okay, sawa. Eh bwana, naomba nipe mzee wangu t-shirt.
Sawa sawa mkuu. Tafadhali mkuu.
Director. Yeah. Naomba nimvalishe mzee wangu hii.
Sawa sawa, rais wa kitaa, rais wa kitaa.
Wewe
Kubali rais wa kitaa. Sawa sawa, rais wa kitaa.
Odo kaja ukana kaja odo huyo
Huyu papo kwa papo, papo kwa papo naye anakuonesha papo kwa papo. Papo kwa papo. Eh bwana, kapendeza hajapendeza jamani?
kapendeza
Eh? Simuone wivu jamani.
kadamshi.
Hakuja hivyo.
Jamani, asanteni waandishi.
Ah.
Asanteni kwa kuja, asanteni wananchi wenzangu kwa kuja kunisikiliza. Nawapenda sana, albamu yangu tayari iko mtaani.
Ya.
Eh bwana, niwatakie mchana mwema.
Au sio?
So kama kuna picha pamoja ya watu wako ambayo ni kumbukumbu hiyo, unajua hii kwa makini amesikiliza.
Sasa kwa ushuhuda wangu kwa macho yangu na uzee wangu nilikuwa siamini, ila kwa ushuhuda wangu nimeona kwa macho mwangu kabisa, nikashukuru sana.
Asante.
Mwenyezi Mungu akuendeleze katika maisha yako, uendelee tena, uendelee, usirudi nyuma, uende mbele kwa mbele.
Asante. Asante sana.
Nataka kuongeza nini? Kama una uwezo wa kunisaidia huko katika shughuli zako, mimi naomba unisaidie, nisaidie, na mimi nateseka katika shughuli zangu na shughuli zangu, na kuombea uendelee tu baba, uendelee sana leo, usirudi hivyo.
Sawa sawa. Sawa sawa. Amen. Amen. Nashukuru sana, asante sana. Nimelichukua kutoka kwa mzee wangu. Meneja wangu yupo. Kuna kitu kingine cha ziada amekizungumza, atajua jinsi ya kukisolve kwa sababu mimi ndo rais wa kitaa, anabeba kila jambo la mtaa. So nitaondoka nalo na nitalifanyia kazi la kwako.
Nakata ndani, nikitaka kutafuta nini nakata ndani.
Meneja wangu atachukua namba yako, mtawasiliana, tutaangalia jinsi ya kusolve la kwako hilo.
Okay,
Hiyo ni kazi yangu. Kuna kitu ameniuliza, hiyo ni kazi yangu. Mimi ndio msemaji wao hawa wananchi. Yanayowasumbua mimi nitayafikisha. Bahati nzuri ni kwamba wanasikia. Nikizungumza wanasikia kwamba watu wanaumia mtaani. So muda utafika nitazungumza zaidi ya hili ambalo umeniuliza. Wananchi najua wanahamu kusikia, wakisikia nikisema Nitalizungumza, ni swala la time tu. Yeah.
Okay, sasa hivi watu tupige picha. Issue ya nyimbo kidogo, tunaona hali ya hewa sio nzuri.
Piga nyimbo babu.
Tunasikiliza nyimbo. Nyimbo tayari zipo kwenye nani? Tupige picha. Kuna yule dada anachana sana nyimbo za Nay.
Okay, sawa. Eh bwana, naomba nipe mzee wangu t-shirt.
Sasa mko. Kama zali mko.
Mbona mvalishe mzee wangu hii.
Sawa sawa, rais wa kitaa. Rais wa kitaa.
Wewe.
Kubali rais wa kitaa. Sawa sawa, rais wa kitaa.
Odo kaja ukana. Kaja odo huyo.
Huyu papo kwa papo, papo kwa papo leo anakuonesha. Papo kwa papo. Papo kwa papo. Eh bwana, kapendeza hajapendeza jamani?
Kapendeza.
Eh? Msimuone wivu jamani.
Kadamshi.
Hakuja hivyo.
Jamani, asanteni waandishi.
Ah.
Asanteni kwa kuja, asanteni wananchi wenzangu kwa kuja kunisikiliza. Nawapenda sana, albamu yangu tayari iko mtaani.
Ya.
Eh bwana, niwatakie mchana mwema.
Au sio?
So kama kuna picha pamoja ya watu wako ambayo ni kumbukumbu hii, unajua hii kwa makini amesikiliza.
Sasa kwa ushuhuda wangu kwa macho yangu na mzee wangu nilikuwa siamini, ila kwa ushuhuda wangu nimeona kwa macho mwangu kabisa, nikashukuru sana.
Asante.
Mwenyezi Mungu akuendeleze katika maisha yako, uendelee tena, uendelee, usirudi nyuma, uende mbele kwa mbele.
Asante. Asante sana.
Nataka kuongeza nini? Kama una uwezo wa kunisaidia huko katika shughuli zako, mimi naomba unisaidie, nisaidie, na mimi nateseka katika shughuli zangu na shughuli zangu, na kuombea uendelee tu baba, uendelee sana, leo usirudi.
Sawa sawa. Sawa sawa. Amen. Amen.
Hivyo
Nashukuru sana, asante sana. Nimelichukua kutoka kwa mzee wangu, meneja wangu yupo. Kuna kitu kingine cha ziada amekizungumza, atajua jinsi ya kukisolve kwa sababu mimi ndo rais wa kitaa, anabeba kila jambo la mtaa. So nitaondoka nalo na nitalifanyia kazi la kwako.
nakata tayari, nikitaka kutafuta nini nakata tayari na namba.
Meneja wangu atachukua namba yako, mtawasiliana, tutaangalia jinsi ya kusolve la kwako hilo.
Okay,
Hiyo ni kazi yangu. Kuna kitu ameniuliza, hiyo ni kazi yangu. Mi ndio msemaji wao hawa wananchi, yanayowasumbua mi nitayafikisha. Bahati nzuri ni kwamba wanasikia nikizungumza, wanasikia kwamba watu wanaumia mtaani. So muda utafika nitazungumza zaidi ya hili ambalo umeniuliza. Wananchi najua wanahamu kusikia, wakisikia nikisema nitalizungumza. Ni swala la time tu. Yeah.
Okay, sasa hivi watu tupige picha. Issue ya nyimbo kidogo, tunaona hali ya hewa sio nzuri.
Piga nyimbo babu.
Tunasikiliza nyimbo. Nyimbo tayari zipo kwenye nani? Tupige picha. Kuna yule dada anachana sana nyimbo za Nay.
Okay, sawa.